Na huko Kenya, zoezi la kutambua miili ya watu waliokufa katika ajali ya moto kwenye soko la Gikomba liko katika hifadhi ya kuhifadhia maiti ya Chiromo, huku manusura 70 wa mkasa huo wakiendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya Kenyatta na Mama Lucy jijini Nairobi. Huku hayo yakijiri, mali ya thamani isiyojulikana imeharibiwa tena kufuatia moto ulioteketeza vibanda na maduka katika soko la Korogocho usiku wa kuamkia leo. Uba Abdi anatuarifu.
Wafanya biashara wa soko la Gikomba wanaendelea kukadiria hasara kubwa baada ya moto kuteketeza mali yao. Maswali yakiwasonga akilini ni vipi moto huu ulizuka. Hata hivyo, kwa Bernard Mwangi ambaye alikuwa muuzaji wa mbao, anashuku kulikuwa na hila ya kuangamiza biashara yao kutoka kwa mahasimu wao wa kibiashara.
Hii ni kitu na hii ni maneno ya kufanywa na watu wawili watatu ili kuangamiza wengine wale hawatosheki na wale hawataki kufanya kazi ya jasho, wanataka mali ya bure, na wakiona wengine wanawekea kiburi. So hii maneno si ati ni moto, hii ni moto ya kuwakishwa.
Mikasa ya moto sio swala geni katika soko la Gikomba, kwani hutokea kila mwaka. Mwaka jana mkasa wa moto uliharibu mali yenye thamani kubwa katika soko hili ambalo ni kubwa sana Afrika Mashariki. Mkasa huu ulionekana kushika kasi kwa haraka kutokana na biashara ya mbao, wafanya biashara sasa wakisalia kutafuta kitu wanachoweza kuokoa na labda kuuza angalau kusimama tena. Kwa waliopoteza familia na waliosaidia wapendwa wao kuelekea hospitalini, wamerudi tena katika eneo la tukio angalau kuona ni kipi wanachoweza kuchukua.
Sasa vile tumetoka Kenyatta, tukaamua na huyu dada tukuje huku sasa kuangalia kama kuna chochote tunaweza pata. Vile tumeingia nyumba yake iko pande ya dirisha hii ya barabara. Tumekuta mali yake imechomeka, tumeanza kuokoa hii mtungi ya gas na hii sasa chuma ya kitanda, hakuna kitu kingine tumeokoa.
Kulingana na muundo wa nyumba hizi, ni wazi kuwa ilikuwa ni vigumu kwa waathiriwa kuokoa maisha yao, kwani sehemu ya biashara ilipakana sana na nyumba hizi ambazo ni za wakaazi na kusababisha moto kuelekea hadi kwa nyumba. Serikali ya Kenya imesalia sasa kuweka alama ya kuonyesha kuwa sehemu hii haifai kamwe kuingiwa tena.
Tumekuwa tukiwasajili wale ambao wameathiriwa, na ndipo sasa tungependa kila mtu aweze kuwa katika sehemu yake, labda aweze kuokota vile vichache ambavyo vimebaki, lakini sehemu hii bado itabaki kama sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya uchunguzi wa polisi.
Wanasema ni heri kupoteza mali kuliko kupoteza uhai. Kwa wafanyabiashara hawa wameweza kupata hasara kubwa baada ya kupoteza mali ya mamilioni ya pesa na vile vile kuweza kuwapoteza wapendwa wao, kwani sehemu ya upande huu wa nyuma ni maeneo ambayo yamekuwa ni makao ya wafanyabiashara hawa ambao wameweza kupoteza wapendwa wao. Idadi ya waliofariki bado haijulikani, ili hali bado wengi wameweza kujeruhiwa katika mkasa huu wa moto, huu ukiwa si mara ya kwanza eneo hili kukumbwa na mkasa wa moto. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.